Mimi hakuna mtu naogopa hapa, nacharaza kila mtu alafu mimi naenda na login kwa kompyuta naingia job. Nafungua live ingine yenye iko cool. Hapa namaliza tu nikiwacharaza nikiondoka. Hata nikimaliza hapa sijui kama nitukana mtu kasia hizi. Na hizi turu ni nini guys? Hizi nini mnaniandikia? Jennifer, wewe ndio umeniangusha kama ni Nyakwar. Jennifer, acha nikuulize swali. Kwa nini Nyakwar amenitukana wakati namchezea clip yenye inasema nilikuwa nimewekwa place yenye siwezi jitoa. Nilikuwa nimewekwa place yenye nikitaka
Lakini Pesh, hebu nikuulize Pesh.
Hebu niulize, hebu.
Wakati Big Daddy alianika kuma yako, ningekuja nipande hapo nikwambie Pesh, hebu nikuplayie recording za Big Daddy venye alianika kuma yako, usingeniangusha wewe? Usingeniangusha.
Hata saizi play uko nayo? Uko na moja yenye unaweza play?
Nimekuuliza during that time, si huku hata kunataka kusikia venye watu wanakuambia, hata huku wataka kusikia mpaka mtu akinini akiongea.
Nilikufa, nilikuja live Jennifer, nobody can, Jennifer, you can only remove me in this app ukija kuniua. Hata mtu apanue mkundu hivi fwa nitamwambia ingia ndani na nimzibe. Mimi uwezi mimi you cannot blackmail me. What I know is nani Nyakwar
People heal different, people heal different. That one is a past.
Nyakwar alikuwa na blackmail za Kapela. Hiyo clip nimecheza.
Hizo ni past. Wewe ni bwanako alikuanika Nyakware, kama ako na kitu yoyote ya Zakapela angetaka kuanika angeanika.
Bwanangu, bwanangu. What is bwanangu?
Si alikuwa mume wako?
Mume ni mtu mmeoa, Jennifer. Say boyfriend ama what do you mean?
But ukitoka hapo ukienda Seattle, si ulikuwa umeenda kwa bwana yako ama ulikuwa sema ni nani? Si is your husband?
Husband ni mtu mmeoana, is boyfriend, is not husband.
Whatever is your boyfriend, hata kama alikuwa boyfriend ya Nyakware ako na mboro yake na hajaanika, that is so respectful of her.
But Jennifer, kwa nini anam blackmail na hizo vitu? Jennifer, this is very bad.
Hakuna mali ame blackmail, unasikia vitu kwa watu. Hakuna mali Nyakware ame blackmail za Kapela for the last time mimi nimemjua na hakuna kitu ako naye ya za Kapela.
Unafikiri hiyo clip? Ngoja nirudie video. Jennifer, acha nikuulize.
Wacha kushinda umeekelea Nyakware unafungua live ukimwambia ati ako na vitu ame blackmail.
Wacha nikuulize.
Then kama ako nazo basi si uchukue basi wewe mwenyewe uko na nguvu ya kuanika uanike wewe. Can you stop it?
Nimesema mimi nimecheza clip. Hiyo clip ilikuwa inasema
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ya hiyo bus ilikuja Nyakwar aliniweka kwa corner that I'm not supposed to gift anybody else.
Is because
Ulijiwekea pesa peke yako.
Akaniweka na condition that okay, from today onwards ukitaka kugift mtu niulize.
Tunataka tujenge tu maisha, usitupe pesa na kuja nini.
Mpaka mpaka
Si
Eh, Nyakwar, acha Zaka leo.
tunataka tukupee. Wewe wacha kusifu.
How are you people huko ndani?
Sawa.
Hiyo ndio recording yenye amekataa nicheze hapo. Yes. That is the recording. So kulikuwa na conditions. Guys, mimi hakuna mtu anaweza kunifanya nisiongee any.
Yani kwa mkundu sijui nini video. Juzi juzi alikuwa anauliza Danko, wewe unasikiaje ukidate mtu mwenye ameanikwa uchi? We, it's just because I love Hannah Benta. Wewe he, kumaanina hata mtu hata hujatajwa kwa TikTok, hata sijakutaja, umeshaingia kwa live yangu tu out of nowhere. Ama ni hizi vitu watu wanakula hizi moli, ni hizi moli mnakula huko Seattle. Mimi siku hata nimetaja Steve Nice guys, niko kwa live yangu, clip si yake. Uchoki kuongea? Mimi naweza kuongea 59 hours, naweza kuongea hata 900 hours. Unaenda sichokangi, naweza kuongea tena tena, sitakangi guest. Napenda mimi peke yangu juu sitaki mtu mwingine angukiwe na damu. Kasia blood swine wewe. Nataka nikunywa cola kama Nyanyarukia. Unajua Nyanyarukia alikuwa anakunywa maji hivi. Nao ni wale malaya sugu. Kuna mtu anakunywa maji hivi. Hao ni wale malaya sugu ameuza kuma. Ukiona mtu anakunywa kitu hivi, hawa ni wale malaya wa Mtwapa ama malaya wa Shakataka kule South Coast. Unakunywaje maji hivi?
Au ni malaya wanakuanga sugu, wakikupata na bwana yako wanakuwekea sumu. Ah, mala si malaya. Likoni kuna malaya? Likoni ni wale malaya sugu. Eh, mimi sijaiona niko na mtu anakunywa maji. Wewe malaya sugu. Snow White ako wapi saizi? Snow White saizi wanakunywa dawa za depression. Haya, Kongara. Kongara the Lions. Unakumbuka demu alikuwa anaitwa Kongara guys? Aliweka mpaka mchango achangiwe rent hapa kwa TikTok. Na alikuwa na gift kama lion 10. Nyinyi mnatuambia nini? Ni nini yenye mnatuambia? Yenye hatujui. Mbona watu huja hapa? Because hapa watu wanakuja kunisikiza because nawaambianga facts. Snow White alikuwa anaomba $30 juzi juzi. Snow White alikuwa anaomba $30 akilia kama mtoto wa class 1. Nani alienda kumsaidia? Nani alienda kumsaidia guys? Si mlimchekelea. Amewa gift, amewa gift. Saizi yako down. Snow White alikuwa anaomba $30 juzi juzi kwa live akilia kama baby girl. Depression. Hata saizo mtu mwenye alikuwa na gift uwezi hata enda pale useme hello, uko aje Snow White, wacha nikutumie, talk to me kama uko down. Mumenyanyasa magifters mpaka wamesha wanameza depression, dawa za depression before wanameza antidepressant before walale. Mumesikia Zakapela alikuwa anaenda therapy. Zakapela alikuwa anaenda therapy. Juzi alitumia mali safi $6. Snow White alitumia mali safi $6. Ukiona mtu akolala anatuma $6. Hiyo ni 700 600 hapo. Ukiandika Kikuyu hapa na sijaelewa na kupiga block, rudi hapa wewe. Mtoto wa umbwa. Mtoto wa one night stand, kasia takataka wewe. Yule demo alikuwa anaitwa Conqueror. Guys, huyo demo alikuja live akasema nimefukuzwa, niko na arrears za rent na ako Ulaya. Who remembers that girl? Mi sijui hata ni mwanaume ama ni mwanamke, I don't know. Anaitangwa sijui I only remember the name Conqueror of sijui Conqueror of Lions, Conqueror something like this. Alikujanga akaomba mchango ya kulipa nyumba. Hizi ni vitu zenye tunawaambia. Hii gifting kuna venye iko addicted and people need to learn. The more we will tell you guys, you can gift if you have, but usigift mpaka upate uko na minus, upate credit, wanakusumbua na kutumia deni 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 for show off. Who are you showing off here in TikTok? It's like gambling, it's addictive. Gifters wanalia pa 24/7, wanalia makamasi inatoka. Best TV ako wapi? Amekulwa, ameisha. Kamera ilipeduka bahati mbaya, tuko na matuta zimesimama hivi kama mkutano wa inzi. Huyu Best TV. Kamera ilipeduka bahati mbaya, matuta zimesimama hivi kama mkutano wa nzige. Na nyinyi ndio wa kwanza kumchekelea. Kina Kolo walimchekelea, kina nani, wale watu wenye alikuwa na wagift ndio walikuwa wanachekelea nywele yake. Wakisema kamera imegeuka ki pretty woman style, wakimchekelea. Na ni yeye alikuwa na wagift. Yani it's very bad. Hebu mtap guys. Tutawaambia hizi vitu mpaka lini nyinyi? Ati ukiambia mtu hivi wivu, wivu. Na kumbe uko kwa inbox za gifter. Ngoja huyo Dana Rose aende kwa huyo Dr. Solomon, aende achukue hiyo simu ya Zakapela tuangalie hiyo inbox na hiyo WhatsApp kenye Nyakwar alikuwa anamwambia. Juu kitalipuka guys. Msione pia kitalipuka. Tuko hapa guys, kitalipuka. Tutajua kwa nini za Akapela, kwa nini alijifichanga akaenda chini ya maji. Alikuwa amepotea kwa hii TikTok. Kumbe alikuwa anatishiwa na uchi, alikuwa anaambiwa na kuanika mboro yako. Yes, alikuwa amepotea kwa TikTok za Kapela. Amerudi juzi juzi ku make peace. Na hivyo venye amerudi akaaga hiyo hiyo siku. God forbid, may his soul rest in peace. Kwa nini alikuwa amejificha? Nyinyi mnapoteza magifters, wanapotea, wanaenda mnachukua vitu za kuwa blackmail. Mna blackmail mtu anakuwa hata hizi tokezea hapa kwa TikTok. Meru Prita kwa wapi saizi?
Utapata na blackmail na picha yake maybe ya uchi mali. Ukitokeza TikTok na kuanika mkundu, na kuanika dildo, na kuanika kuma. Ukitoke tena mimi naogopa, mimi siogopangi mtu. Ukitokezea na kuanika kuma yako, wanajificha, wanaogopa. Toka, ambia mtu anika, chukua kuma kapike kaange, kula na watoto wako kaanga. Akikwambia na kuanika mkundu, toboa huyo mkundu shimo. Ingieni ndani ni wafinyie hapo ndani ni wabane pa. Usiwahi kutishiwa na mtu ati ukiongea na kuanika. Kikikiki, ongea, mwambie anika. Umemaliza kuanika, bomoa hiyo mkundu. Umebomoa, ingia ndani nikufinye. Mimi siwezi kublackmail na mtu ati fanya hivi, koa, koa, shuta ama nikuweke fanya hivi. Nitakwambia weka. Shuta, huwezi shuta, huwezi ongea. Unakuwa ni kama wewe slave wa mtu. Mnachukua makende za watu mnaweka. Mnachukua mboro za watu mnaweka kwa simu. Mtu hawezi kuoa kwa TikTok.
Hello.
Hi. Tumechoka. We are tired. Nyakwar, tumesikia ulikuwa umeficha makende ya Zakapela. Ulikuwa umeficha uchi wa mwenda zake. Ulikuwa unamtishia nayo. Yes, tumesikia hivyo. Na Zakapela akaogopa, ulikuwa na blackmail. Unamwambia unafaa kunigift mimi peke yangu, ufai kugift mtu mwingine. Ukigift mtu mwingine niombe ruhusa. Imagine pesa ni ya Zakapela alafu akuombe ruhusa na gift mtu mwingine. Wewe unajisikia wewe unaomba ruhusa kama nani? Na uko kule Kariobangi na mdomo wako kubwa kama mkundu wa umbu. Kasia takataka bloody fucking. Mimi hakuna mtu naogopa hapa, na chara za kila mtu, alafu mimi naenda na login kwa kompyuta naingia job. Nafungua live nyingine yenye iko cool. Hapa namaliza tu nikiwacharaza nikiondoka. Hata nikimaliza hapa sijui kama nitukana mtu kasia hizi. Na hizi turu ni nini guys? Hizi nini unaniandikia? Jennifer, wewe ndio umeniangusha kama ni Nyakwar. Jennifer, acha nikuulize swali. Kwa nini Nyakwar amenitukana wakati namchezea clip yenye inasema, clip inasema nilikuwa nimewekwa place yenye siwezi jitoa. Nilikuwa nimewekwa place yenye nikitaka kugift na
Lakini Pesh, hebu nikuulize Pesh.
Hebu niulize, hebu.
Wakati Big Daddy alianika kuma yako, ningekuja nipande hapo nikwambie Pesh, hebu nikuplayie recording za Big Daddy venye alianika kuma yako, usingeniangusha wewe? Usingeniangusha.
Hata saizi play uko nayo? Uko na moja yenye unaweza play?
Nimekuuliza during that time, si huku hata kunataka kusikia venye watu wanakuambia, hata huku wataka kusikia mpaka mtu akinini akiongea.
Nilikufa, nilikuja live Jennifer, nobody can Jennifer, you can only remove me in this app ukija kuniua. Hata mtu apanue mkundu hivi fwa, nitamwambia ingia ndani na nimzibe. Mimi uwezi mimi you cannot blackmail me. What I know is nani Nyakwar
People heal different, people heal different. That one is a past.
Nyakwar alikuwa na blackmail za Kapela. Hiyo clip nimecheza.
Hizo ni past. Wewe ni bwanako alikuanika Nyakware, kama ako na kitu yoyote ya Zakapela angetaka kuanika angeanika.
Bwanangu, bwanangu. What is bwanangu?
Si alikuwa mume wako.
Mume ni mtu mmeoa, Jennifer. Say boyfriend ama what do you mean?
But ukitoka hapo ukienda Seattle, si ulikuwa umeenda kwa bwana yako ama ulikuwa sema ni nani? Si is your husband.
Husband ni mtu mmeoana, is boyfriend, is not husband.
Whatever is your boyfriend, hata kama alikuwa boyfriend yenye akona akona mboro yake na hajaanika, that is so respectful of her.
But Jennifer, kwa nini ana blackmail na hizo vitu? Jennifer, this is very bad.
Hakuna mali ame blackmail, unasikia vitu kwa watu. Hakuna mali Nyakware ame blackmail Zakapela for the last time mimi nimemjua na hakuna kitu ako naye ya Zakapela.
Umesikia hiyo clip? Ngoja nireduce volume. Jennifer, acha nikuulize.
Wacha kushinda umeekelea Nyakware unafungua live ukimwambia ati ako na vitu ame blackmail.
Wacha nikuulize.
Then kama ako nazo basi si uchukue basi wewe mwenyewe uko na nguvu ya kuanika uanike wewe. Can you stop it?
Nimesema mimi nimecheza clip. Hiyo clip ilikuwa inasema nilikuwa nimewekwa place yenye siwezi kujitoa. Jennifer, hiyo clip ilikuwa inasema hivyo.
And then why you too much on this? Na hakuna maliko si familia ya kina Zaki naongelea hii kitu. It's you. Why you upon Nyakware everything?
Is it me only? Kila mtu anaongelelea kwa TikTok hii kitu.
Mbona wewe ukuja upande kwa platform yake uweze kumkumbusha yenye imekuanga last year back?
Nilipanda juu nilisikia clip.
What was it for? Ilikuwa ya kazi gani?
Wacha nikwambie, nilikuwa nimelala nikafungua, nikaona clip.
Unajua, acha nikwambie Pesha, hakuna mali views itakupeleka views. Nothing views will take you.
Views gani? What do you mean by views?
Si hizo ni views unatafuta.
Mimi views hainilishangi.
Hizo ni views tunatafuta.
Views hainilishangi Jennifer.
Ni views tunatafuta na sympathy kwa watu. Acha nikwambie, at the end of the day, the dead will still rest and Nyakware the life will still continue.
Sympathy. Mimi I don't lick nyash. Mimi I don't lick nyash. Jennifer, mimi huwa siliki nyash ya watu.
I know you don't. Then if you don't leak, then why do you have to bother?
I don't lick nyash.
Then don't bother about somebody's life.
The thing is, nyinyi wenye mko Kenya wengi mnafanya gifters Ulaya wajiue.
Wewe si ni gifter, wewe si ni gifter, wewe nani amekufanya?
Mimi si
Si ulikuwa na pia Big Daddy Lion?
Big Daddy alini gift.
Si ulikuwa na pia Big Daddy Lion? Kuna mtu alikuuliza mbona ulikuwa na pia Big Daddy Lion?
Alini gift na mimi nikamgift. Nyinyi hata mgiftingi watu. Nyinyi ni takers. You just take.
Sasa mimi kama mimi niko Kenya, kama mimi niko Kenya niko level 32. Mimi niko Kenya na niko level 32. Niko Kenya niko level 32 and this is my second account.
Yes.
My first account is level 34. Yenye ilienda na Steve Nice na Big Daddy. This is level 32 na niko Kenya. Wewe uko Germany, mbona uko above me? Mbona uko above my level?
Una exchange. Una
Thank you. I exchange then go on live exchange na pia upate hao magifters.
Wacha nikwambie,
I know you all people fighting for all these gifters.
Wajitie kitanzi.
Gifter akishafanya kitu mnaanza kuwekelea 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 watu.
Muna blackmail magifter.
Even you too, you also die. Na hatuta blame Big Daddy, hatuta blame mtu mwingine.
Wacha nikwambie, wacha na Big Daddy, Big Daddy hayuko kwa hii platform. Mimi sijafungulia Big Daddy live.
Ala. Why are you too much on one person? Ni kama kuna mtoto akufa.
Sijafungulia Big Daddy live. Wachana na Big Daddy, umemuona hapa kwa live yangu?
You are too much on people, man.
Wacha nikwambie.
Sio masaa uko naye masaa ufocus na maisha yako pesh, maisha yako si maisha.
Wewe una focus na nini? Kazi yako ni kuamka kuomba omba, wewe una focus na nini?
Na hiyo ndo maisha yangu, ndio maana saa hii ni tumetoa huko naenda kuomba pia, naenda kufungua kuomba, that's my life.
In 20 minutes na mimi naingia kazi. So
Na si uende kazi then. Instead ya kufocus na mtu ambaye focus na wewe.
Ni maisha gani unataka nifocus nayo?
You also even looking for people their own platform, unaenda kupanda juu kwenda kuwakumbusha Nobody has never done things on TikTok more than you hapa kwa TikTok wewe.
Muna blackmail.
Wewe hakuna kitu hujafanya kwa hii app, nothing.
Na wewe umenyonga na watu wangapi wewe?
Hakuna. Na mia na thao na thao na.
Umenyongesha magifters. Umenyongesha magifters na uko na mboro zao, hata na wa blackmail Utawaanika.
Wengi sana, wengi. Nimekuambia wengi na hakuna mmoja ambaye ninaweza anika.
Unanyongesha mpaka gifters kuma. Umepanua kuma hivi tukaona mpaka nini? Umepanua mnanyonga na gifters.
Na hiyo ndio poa, ndio nimekuambia hakuna mtu nimepanda kwa gesi nikaongelelea. So why do you have to focus on Nyakwar kama kuna kuma kama kuna mboria za kapela inakuhusu nini wewe?
Nitaongea. Si platform yangu. Nitaongea, nitaongea.
Unajua unatafuta views na vitu za kijinga kijinga.
Simu ni yangu. Views gani? Views gani unatafuta? Si hata unatafuta views.
Venye tuliziona kwa Boskani pia.
Nini? Nini uliona?
You need to chill with life, man.
Hauna kuma wewe, hauna kuma. Yako najua inakaa hivi imekasirika.
Bwana, Pesh unajiaibisha bwana.
Yako najua imekasirika kuma yako kasirika.
Unajiaibisha, unajiaibisha, unajiaibisha. There are some things you don't have to discuss on this space. At the end of the day, you still did the same.
Nimekwambia hivi, hiyo clip Zaka anasema nilikuwa nimewekwa place yenye siwezi
Ambia Zaka afufuke akutumie hiyo clip. Ambia Zaka afufuke akutumie clip.
Niko nayo nafuka akienda wapi? Na niko na hiyo
Na siweke, weka, siweke.
Si nilishachezesha clip.
Hiyo clip we si umesema kuna blackmail.
Kuna ingine Ngoja.
Si uziweke hapa hizo blackmail. Uko na upuzi kwa hii TikTok, mnazeeka vibaya.
Ngoja Diana Rose. Wacha Diana Rose. Umeona Diana Rose Kenya ametuambia? Zaka alikuwa anataka therapy.
Who is Diana Rose? And who is Diana Rose? She?
Dr.
Who is she?
Dr. Solomon walikuwa wanapeleka- We utamute niongea ama ushuke.
Ni nani Diana Rose ni nani? Diana Rose ni nani? Diana Rose na
Utangojea niongee hapa ni kwangu. Unasikia hapa ni kwangu, kafungue live yako. Nitakumute ngojea ama uanguke. Hapa ni kwangu, umejileta mwenyewe.
Nikapeka huo kama matako yako hata mtu hawezi akapata.
Ya wewe unaongelesha nani hapa? Kanyongeshe gifters wewe.
Wewe.
Ni nini unaniletea hapa wewe?
Gifter pia.
Kasia wewe.
Kama gifter
Aenda. Unasema nini hapa wewe? Siushuke.
Si unishushe.
Siushuke.
Unishushe.
Siushuke. Mnanyongesha magifters, mnachukua mboro zao mnawaambia nita si ushuke, kwani hujui kushuka? Nani amekupandisha? Si umejileta hapa?
Ninyongeshe gifter kuliko ninyongeshe nipete kwenda kupoa gonoria.
Ya wewe. Hata wewe uko na gonoria na uko na hiyo ukimwi.
Hello.
Hebu tupimie hiyo ukimwi. Kasia wewe, mtoto wa malaya wewe. Gasia hii. Nyinyi mna blackmail magifters hapa ati nitakuwekea mamboro yako.
Mama mjinga huyu.
Gifter. Ukikosa kunipatia nini nitakupa, nitakuanika mboro, nitakuanika kuma yako, nitakuanika mkundu. Kasia wewe, toka. Kimaliza hapa naenda kuenda job. Tena niko na 30 minutes hapa, 20 minutes ya kuharibu. Hawa.
Ndio wanafanya watu wanajitia kitanzi hapa Ulaya. Magifters wanajitia kitanzi. Snow White alikuwa anaomba $30. Snow White alikuwa anaomba $30. Kazi ni kuingia kwa magifters, kuja ni gift, na mkishaonyeshwa hiyo mboro, mna screenshot hivi, uta blackmail huyo gifter, na wengine wanaogopa kuanikwa. Zakapela alikuwa amepotea kwa hii TikTok. Zakapela alikuwa amejificha kwa TikTok juu Nyakwar alikuwa anamwambia nitakuwekea makende yako, akaogopa kuwekewa makende. God forbid, may the dead rest in peace. Enyewe I'm toxic we. But it's the bitter truth. Hii app ukichukulia serious utakufa vibaya. Jamii na pass time. We, nitakwenda kuingia job. But let me tell you something, guys.
Hi.
Hi, hi. Guys, let me tell you something. Tumeona wengi hapa. Tumeona watu wengi hapa. Na nimemwambia Ulaya kuna depression. Mnafanya magifters wameze antidepressant saizi. Guys, mnifollow kama hujanifollow. Mnafanya watu wameze antidepressant. Nyinyi mko Kenya mnaenda kutafuta nyumba. Sorry. Unainusha mkundu unaenda kutafuta nyumba na huna pesa, hauna hata kazi. Mnapeleka Jennifer, si ulikuwa kwa mganga wewe na nani? Na ama si wewe uliandikwa na Amal Sonko, wewe na Nyakwar mumeandika watu na capital letters, mkawapeleka mkawaingiza kwa chupa ya black. Si wewe Jennifer, mkiroga wa nini? Mkiroga magifters, si nyinyi? Si nyinyi? Chani block huyu mtoto wa busted condom, mtoto wa one night stand. Kasia block, rudi na account nyingine ucheze na kinembe ukiniwatch. Kumaanina wewe. Rudi na account nyingine saizi ucheze na clitoris ukiniwatch. Juu nakupiga block, hapa ni kwangu. Platform ni yangu, simu ni yangu. Na wewe Steve Nice, si kila kitu yote unaingiza mikono zako hapa. Chebwata alikukataa kutaki. Kasia. Umesikia Steve Nice? Vita hata ikokuwa yako, umeshaingiza kichwa wa. Umeshaingiza hapo, umeshaanza kurukia rukia hata ujui unasimama wapi. Umekuja kwa platform yangu ati sijui nini, kumbe umeblock na umeangushwa na Nyakwar, umekasirika. Kwani you cannot face rejection twice? Umejua Chebo for 50 years. Chebo akakuja kwambia I know Boscan, I don't know you. Na Boscan umejua na juzi juzi. Hiyo ni rejection ndio ilikuuma. Ukakuja kwa platform yangu na kierere yako kama mshushu wa kwanza. Eh? Ulikuwa unakuja kwa platform yangu na kierere kama mshushu wa kwanza kama nani wewe? Steve Nice, unikome. It wasn't even about you. Ama ni hizo dawa mnakula huko, sijui mnakula moli, unaamka unalipuka. Imagine it wasn't even about you. Ushakuja kwa platform yangu. Nyakwar, hata sijui unaongelelea nini. Ushaanza kunitukana. We. Bumu nikome mimi. Na nitafungua live ingine na few nikiwa job. Na leo kuna football. Germany is playing with Paraguay. Mus 22. That is 10 p.m. Kenya 11 p.m. Germany versus Paraguay. Don't miss that game. I hope we win this time. Hamtaki kuambiwa ukweli? Why? Na tunasema hivi, wenye gamers, make sure you munainua simu, munapigia gifters, munawaambia hello, how are you, uko aje, umeamka vizuri? Mtu kama amekuchukulia loan, mtu amekuchukulia ni block huyu mtoto mwingine wa one night stand, mamako alikuwa anataka kutoa mimba ikakataa. Hizi mimba zenye zinakataa ni mimba mbaya sana, ni mbegu mbaya sana ikisha grow. Hizo mabao mnaekea nani? Ama ni za Kapela? Hata Mungu angetuchukulia Chebukati, JB ndiye angechukuliwa na Mungu kuliko hata kutuchukulia za Kapela. Mungu angechukua Chebukati, JB aende na yuko Sayuni. Mungu anachukua watu wazuri wenye wanasaidia, anaacha watu wametusumbua kwa TikTok. Why? Angechukua JB aende na yuko Sayuni. Why am I toxic, guys? Why am I this toxic? Lakini hapo nyinyi ndio mmenifunza nikakuwa ngangari. Yani I'm very toxic. Na I don't give a fuck, I don't give a damn. Mungu angechukua Chebukati. I don't regret. Hawa ndio watu wanafaa kukufa.
Anafaa kutuondokea kuliko kuchukua za kapela. Mtu mwenye alikuwa anapatia watu nini. Na we Steve Nice, nimesema sijui mambo ya Joy Joy, mambo ya Joy Joy ni ukweli. Enda uulize hata Damaris. Najua Dama pendi hizi vitu. Damani alibeba na gari yake akaniambia it is the bitter truth. Joy Joy aligift Dama sijui Lion sijui 20. Alilia for 2 weeks, karibu apelekwe ICU tu aongezwe maji. Kwanza akasema nakupeleka kotini unipatie nini? Ati saizi Steve unakuja kukataa sijui nini. Ujui hiyo story na uko Seattle. Ujui hiyo story na uko Seattle, Steve Nice. Uliza mabeste zako atakwambia it's the truth. Ile siku Joy Joy aligift Dama siku ya harusi sijui Lion 20, alilia 2 weeks amelala hata hizi amka. Karibu apelekwe ICU huko koma akalale. Wewe unaniambia nini? Akabeg arudishiwe pesa hata kama ni nusu. Nini unatuambia nini wewe? Wewe unatuambia nini? Joy Joy akashikwa shikwa kama anapumua. Alikuwa mlevi. Akagift almost 20 lions. What are you talking about? That is the bitter truth. Inataka kunini? Hamtaki kusikia hapa nje. Amuone gifters wakiomba mpaka rent wewe. Kongara si alikuwa hapa akiomba rent? Ama Kongara 2 years ago ama 3 years ago guys. Ama huyu dem ni nani mwenye alikuwa anaomba rent? Kongara wa Lions mwenye alikuwa anarusha Lions kama kumala msenge. Lion inaingia vwa vwa vwa. Kidogo kidogo amefungwa live anaomba rent. Na ako Ulaya. Mlimchangia? Alichangia mpaka na watu wenye wako hata kuwa na gift. Si mlikaa nyuma wenye mlikuwa mnapewa. Na hii turu ni nini guys? Best TV yako wapi? Na nywele zake zimesimama kama mkutano wa inzi. After Meka Kolo amenunua friji ya €900. After Meka Kolo amemnunulia amemurendishia nyumba. Best TV yako wapi? Si Kolo ndiye alikuwa anamcheka venye kamera iligeuka. Si ni hao kina Kolo ndio alikuwa anamcheka after amemnunulia kumanina. Nini mtuambia nini? What are you telling us? Nimebakisha 15 minutes niondoke nika login nianze kazi yangu. Nitafungua live nyingine niwachungulie hivi na jicho la kumanina. Nimewamiss. Mkoaje? Jennifer ananiletea ururu wa ama ni wale watu wa true, hata ukiambiwa you are stupid unaandika true true true. Watu wa true hata wananga akili na wote wako level 0 bloody fucking. Unaandikanga true true, ukiambiwa you are stupid true true, hata hujui ni nini, uko tu hapo true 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 true. Hata msikizangi ni ukweli, msikizangi mtu anaongea nini, true ni true true true. Ukiambiwa stupid foolish true true true, wanakuanga wajinga watu wa true. Ndio sijui true true motherfucking. Embere ekisana kekiki. Kwanza mi sipendi hata mtu anaingilia vita yenye si zake. Imagine kwanza nani? Nilikasirishwa na Steve Nice kabisa. Sijawahi ona mimi hata sijui ni hizi moli za huku Seattle ama ni nini mnakula. Hata kitu hata haikuhusu, umeingia tu umejump. Pesha sijui nini, tumeona mkundu yako, sijui nini. Umeona? Si hata wewe tumeona mpaka mboro yako. Inakaa matumbo kama ile ya mali safi. Kamboro kadogo kama kidole ya mtoto. Si tumeona? Nonsensical. Nywele nashuka nikifly. Before ni fly nashuka. Very soon I'll be at the airport. I need to catch flight very soon. Ukiona nimechange nywele, just know I'm catching flight the next day ama in a few. Siwezi songa size. Juu nikisonga rasta zingine itabidi nibomoe. Napenda kusonga before ni travel. So sisumbuliwe na nywele yangu unless unanidinya na unasikia inakusumbua. Kama unanitomba uliza babako unataka babako anataka style gani nikusongee. Kasia. Acha ni block huyu mtoto wa busted condom. Enda huko. Block. Na we Sandra. Sandra, wacha kushinda wewe ni Mkamba mwenzangu, ndakucharaza. Mimi nacharazanga guys, mimi naweza kutukana mtu mpaka uende ICU. Tena mimi siogopangi mtu. Sandra, ni venye wewe ni Mkamba wa kwetu na najua tunaelewana, tunacharazana na tunaweza elewana. Sandra, hizo live zako zenye unaenda unashinda ukinitaja all the time. Sijui Peshi, sijui Big Daddy Mkundu, sijui Baby Oil. Hizo vitu zote natumiwa na naona. Sandra, and fanyeni live zenu and stop mentioning my name. Mimi siko huko, but everywhere lazima Pesh atajwe. Everywhere lazima Pesh atajwe. Hata sihusiki.
Sandra ni Mkamba. Venye tunapendana, tuna chuki na yeye. Mimi sinanga chuki na mtu. Even my worst enemy, but I have no enemy in this app. My enemy is one person. I have only one enemy, Chebukati aka JB. Mama simpendi, mama ako na roho mbaya, mama ako anakaa mbaba. Mama anakaa mwanaume ako na sura mzito kama matako ya mali safi. Mama tu ndio simpendi kwa hii app. Hata Diana Rose simchukii. Diana is not my enemy. Hata Nyako is not my enemy. It's just I don't like her. But she ain't my enemy. Big is not my enemy. I don't like him, but he's not my enemy. He can't be my enemy. Kwanza mimi saizi nipigie Big hivi tunageuka na tunatukana. Unaona kwanza Steve Nice. Steve Nice venye alikuwa anapiga kelele ni venye tu niko na bwana saizi. Ningekuwa sina bwana mwingine, ningepigia Big Daddy tungegeuka Steve Nice, tungekutukana for 3 days na Big angeingia box. Si alituma mpaka Rachel Tuma ni one block. Big si ametuma mpaka Rachel Tuma nipigie simu ni one block. Hata sikie hi. Unajua venye natamani kusikia hi yangu wewe. Nimwambie tu hi hivi na tukugeuke Steve Nice tukutukana. Unajua sisi ndio the minister of toxicity. Kumani na wewe. Mpaka ushtuke. We, venye tu sitaki. Lakini mimi mwenyewe ni toxic. I hope sipigi kelele jamani. Nyako is not my enemy guys. Mimi niko na enemy mmoja nimemwambia ni Chebukati aka JB. Mama marehemu. Huyo ndio my enemy in this TikTok mzima. Diana Rose sometimes anaongeanga sense. Apart yeye kukuwa the minister of immigration, Diana Rose a lot of times anaongeanga sense. Ukimsikiza Diana Rose for real for real. Mimi humchamba but I know she speaks sense sometimes. Hiyo nayo ni ukweli. Vitu nyingi anasemanga huwa zina make sense for real for real. But hata ukisikiza Diana Rose bila chuki, ukisikiza Diana Rose bila chuki, a lot of things zenye anasemanga vitu nyingi sana. Wachana na hizi vitu za sijui nitaandika barua ama nitakufanya nini. Vitu nyingi zenye anaambianga watu nyingi sana zinakuanga ukweli. Hiyo ni kitu moja ndio nikwambianga siwezi chukia Diana Rose hata kama simpendi, but a lot of things anasemanga nakuanga za ukweli. Yeah, she speaks sense. A lot of times she speaks sense. Guys, ukisikiza Diana Rose bila chuki hivi wakati anaongea about abusive relationships ama wakati anapeana hizo vitu, I swear to the living God, like everything she speaks it's always 100% the fucking truth. Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo ni kitu nishaisema hata. Hiyo ni kitu nishaisema 50 times. Yes. Look video ya Steve Nice. Usinitumie video za Steve Nice kwa DM. I don't need videos za anybody. Nitumie pesa. Nitumie PayPal huko kwa inbox. Nitumie mavideo za watu mimi. Situmie mamboro za watu mimi. Nifanya nazo nini? Aya, guys. Taingia live ingine in a few, but nitakuwa job. Mtu hawezi niletea nyoko nyoko hapa. Naleta nyoko nyoko kama nani? Jennifer nini laini moja wewe na nini nyote laini moja kasia takataka bloody fucking. Mko na maisha gani hapa apart from kunyongesha magifters? Hamtaki kuambiwa ukweli hapa, mkiambiwa ukweli mumejam kweli kweli. Ati mnafikiri nyinyi sijui ndio kina nani hapa kwa Twitter ati unataka views, views za nini? Si hata ukikuja live unatakanga views. Kumani na wewe unafikiri mimi nakula views? Kasia. Mimi ndio niliwaambia mpeleke za kapela kwa nini? Mimi ndio niliwaambia mpeleke za kapela huko kwa Amal, huko Mombasa, kwa zile chupa za black. Si mliandika majina za magifters na nini na capital letters. I think I was very. I think it's very I think I was very. Guys, I need to go. I need to go and log in. Nikisha log in nitafungua live yangu, sawa?
Yes, Amal aliwaanika. Amal aliwaanika guys. Jennifer fungue live yake nitukane 24/7. Apewe gift. Eh? Watu hawataki kuambiwa ukweli. Magifters wanajitia kitanzi. Hamtaki kuambiwa ukweli hapa kwa TikTok. Magifters wanakunywa antidepressant saa hizi. Mbona hamtaki kuambiwa ukweli? Juu kazi yenu gamers ni kuingia kwa ma inbox, unaambia mtu halo, nafanya hivi, kuja unitumie. Umeweka mtu watakufa one by one. Hawa watu wenye wanatuma wanaachilia. Wengine watapotea kabisa kwa hizi app. Guys, I'm telling you the truth. Ukifika kwa nyumba hivyo, ukifungua mail, mail iko hapo. Sisi tuko na hizi mail, umepata barua kama 10. Bill, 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 bill. Gift akiangalia hivyo, amekugift mshahara mzima, hana chochote juu una blackmail. Hawa watu wako Kenya, is the high time we tell you the fucking truth. Magifters wamewanunulia mpaka magari na wao wanakimbizana na train, hawana gari huku Ulaya. Magifters hata huyo Jennifer alicheza game after game, kesho yake anaombaomba. Yani hata mimi sielewangi. Mtu amecheza game, kesho yake ameomba kama kiwete. Tangu asubuhi fwa, ukikojoa wako hapo wanaomba, ukishuta wako hapo, ukienda break, ukiwa job, ukiamka wako hapo wanaomba. Hawananga break, they don't even give the gifters break. Kwa nini wasikufe na high blood pressure? Kwa nini wasijitie kitanzi? I need to go. In 5 minutes I need to go. Nitafungua live ingine. But hiyo live ingine itakuwa chilling. Siwezi ongea nikiwa job like. Hawalazimishi kugift. Wewe umbwa hii uelewi. Nikikwambia walazimishi kugift, nikwambia kugift ni kama uko level 1 so huwezi elewa. Ungekuwa level 25 and above ungeelewa. Gifting sometimes ni kama gamble, ni kama hizi casino unacheza, unaweka. Halo? Na hizi mashofu. Hizi mashofu zenye haziko. You want to be known so bad. You want, unataka kuabudiwa. Unataka watu wakwambie wewe ndio Yesu. Ukiongea watu wanatoa matiti, wanapiganisha matiti kwa ukuta pa juu umeongea. Ati wewe sijui ndio nani uogopewe. Uogopewe. Wengine wako desperate, wamezeeka, wako menopause. Wanataka kusifiwa, kusifiwa. Kidogo kidogo wanaanza kumeza hizo dawa za antidepressant, wanajitia kitanzi, wanajirusha kwa train station. Ni watu wangapi wamejirusha kwa train station saizi hapa Germany, huku Ulaya, abroad, juu ya ma stress na ma depression. Mtu anaamka asubuhi. Unaenda kwa train station, ile train ikikuja mbio najiweka. Nitaenda very soon, nitaenda. Niko na 5 minutes. 21:30 nafaa kuwa hapo, basi hizi ni 21:21, so naendanga exactly it's night. Lazima ni watch football ya Germany versus. Sikuamini Emi alinunulia Cindy dining table ya 100K. Shauri yake wanunue. Wakikufa au watu wamechangiwa au watu wamegiftiwa, wataenda mazishi kama road trip, wakamake picha za ushago kwao. Ngoja mtaona akina Nyakwar saizi akina Nyakwar na akina Jennifer wataenda mazishi ya za Kapela. Ah, ati anataka tuko staki. Ati na nani waambie mimi sichezi game, naenda job. Ati naenda job very soon. Ambieni ati naenda job very soon, like in 3 minutes I'm ending the live in 3 minutes. Sasa ndio nawaambia. What was I saying guys? Ndio nawaambia hii app saizi ni kunoma. Na mtu akiongea hivi wivu sijui nini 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 nini, like we care, we don't give a shit, we don't give a fuck, we don't give a shit. Na mwende munitukane shift yangu ishe haraka. Make sure mnitukana the all night ndio shift yangu ishe haraka. Itaisha aje shift yangu kama mnitukani? Kwanza nawaweka hivi sasa, hiyo niko hivi sasa, hiyo mnani time inasonga songa haraka haraka.
Gari yangu nili nimepark pale. Let me show you. Wakati unanitukana. How can I flip? Hiyo. Gari yangu niyo nimepark hapo. Unaona? Hiyo. Umeona? Ama hujaona? Nimeshaweka summer tires. So wakati unanitukana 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 unanitukana, mimi nimekuja kutengeneza pesa yangu. Ndio maana mimi silabangi mtu hata ukuwe 900, ukuwe 70 level, mimi siwezi lamba mtu mkundu. Nataka kuwa free. Mimi napenda kukua, si Tesla. Ni Pijo. Napenda kukua free. Ati lambe lambe mtu. Jennifer saizi sijui Jennifer aliamba sijui nitangwa sijui na gift mgani, sijui fanya hiki ndio na huku wakiongelelea, sijui kunya drop huyu. Wanataka kuabudiwa. So wako hapo wameweka magifters kama Mungu. Ati mimi niabudu mtu hivi. Gai. Gai, na niko na miguu zangu mbili na hii ego yangu na kiburi yangu hivi. Mimi niabudu mtu. Ati juu ananitumia gift. Uniambie do this nafanya. Eri Mungu nichukue. Na kiburi yangu. So guys, I need to go. It's 5 minutes. It's 21:24. I should be logged in by 21:30. When I log in, I'm opening another live immediately. Alafu tuchukue remote tuangalie football. Tuko night shift mpaka asubuhi nke. Tutakuwa kwa live the all time. Kama jana tumeshinda live the all time nikiwa job. Leo the same, kesho the same. Hivyo mpaka ni fly. Tuende America. Mimi am Miss America. America is my second home. Ishikome. Watu wakoje? Hiyo pesa zake alikuwa anaharibu hapa, angelipia life insurance. Mimi sijui kama mambo ya life insurance, I don't want to talk about Zack, but like I don't know kama alikuwa alilipia, but what I know is Diana Rose akienda kumeet huyo Dr. Solo, make sure mjue ile chai inaenda kutokezea hapa. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Na Nyakwar, kama ulithreaten Zakapela, message zitatokezea. Anza kufuta one by one, enda kwa WhatsApp, delete all, delete all, delete all. Juu nimemwambia mambo ni mengi, masaa ni machache. Diana Rose the moment amefika kule kwa Dr. Solo na nasikia anaishi Pennsylvania, sijui Pennsylvania, whatever it is, ataenda kuchukua hizo ma evidence na kitaumana. Na Wajaluo mwache kufightia mkufi. Wajaluo pia nyinyi mpendane. Mmepigana, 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 hata maiti taamka. Kuna mtu hapa alikuwa hapa kwa guest yangu anajiita sijui Zakapela, na hiyo account na picha ya Zakapela nikashtuka. Wachaneni pia na maiti, arrest in peace. Umesikia? Na Steve Nice, uchukue hiyo Air Alaska yako tupelekee Zakapela nyumbani. Umesikia? Hata wewe pia tumechoka na wewe. Mwanaume kila mahali huko. Nitakupatia skirt ama ile thong ya red iko hapo Seattle. Nitatumana ifikishwe kwa hiyo mlango yako. Umesikia Steve Nice? Ile thong ya red ule nani akivaa kwa kichwa. Nitamwambia ipeleke huko kwa mlango yako. Upate ukifungua hiyo mailbox yako, upate hiyo thong ya red, uvae ukienda kuendesha hiyo ndege yako ya Alaska. Umesikia? Unikome kama koma komo komo. Mimi si rika yako, umesikia? Wewe kwanza unakaa tu mzee tupa tupa, kasia takataka bloody fucking. We, wacha niingie job. Nitafungua live nyingine, lakini hiyo live nyingine ni ya peaceful. Mwende mupigane huko munimalizie shift. Shift yangu nataka hii night ishe haraka haraka. Hata afadhali Samir mara 10. Nitahakikisha mimi ni mbata, naweza kununua kamisi nikutumie. Si niko na address yako Steve Nice. Mimi nakununua dera na nanunua katakundu ya white na chukua hiyo ya red na kutumia kwa posta. Na pads. Na make sure ukienda kufurahia hiyo ndege yako ya Alaska ya mizigo na maiti, na make sure umevaa hiyo thong yangu ya red kumani na wewe. Usiwahi ingilia vita yenye si yako. Umesikia Steve Nice? Hii vita iko kwa yako. We Hannahbenta, I apologize. I'm very sorry baby girl. Nilikudrag, I'm very sorry. I was hurt but nishakwambia kwa simu, kwa WhatsApp, I'm very very sorry. This has nothing to do baby girl. I know you're a baby girl and I love you so much. Steve Nice. Next time kama vita si ya kwako, pita. Usiwahi ingilia vita yenye si yako. Hiyo clip ilikuwa ya Nyakwar. It wasn't even about you. I was very shocked.
Until today I'm still shocked. Kwa nini ulijiingiza kwa hiyo vitu ukakuja kuniambia uchi wangu? Uchi si ziko Telegram, makuma zimejaa Telegram, zimekasirika, zingine zinalia. Unakuja kuniambia mkundu na kuma. Kuma ziko Telegram, zingine zinalia, ii, zingine zimekasirika, ziko hivi, zingine ziko hivi, zingine ziko hivi. Enda angalia yenye unataka. Kuma la msenge, kuma nina kino wewe. Wait, I need to go guys. 2 minutes. Lakini zingine ziko kumakombo, ziko huko kwa kuna mbawa kumakombo huko kwa Telegram. Unakuja kuniambia nini? Ati unapanda kwa live yangu. Wewe ulianikwa mkundu, ulianikwa kuma, enda kwa kuma nikufe ama nje kitanzi ama si kuma ziko huko kwa Telegram. Mpaka kumakombo. Kumanina wewe. Mzee ovyo. Mzee tupa tupa. Mtu ananiambia kwa nini ndiko toxic. Mimi napenda watu toxic. Yaani hata mimi sitaki mtu, unataka mtu toxic. Mtu mwenye tukiamua kupigana vita tunatukana. Guys, we live once. But mimi nikitukana hivi siweki mtu grudge. Hata sasa naweza meet, hata naweza up Steve Nice nicheke naye. Guys, mimi siweki mtu grudge. Like I don't have any grudge with anybody. This is TikTok. Nikimaliza hivi hata Nyakwar naweza kumwapo nicheke. Hata huyo nani Jennifer. Nikilala hata sikumbuki kama nimetukana mtu. This is TikTok guys. Naweza ku up Jennifer nimwambie hi Jennifer uko aje? Hi Nyakwar. Ah, mimi sina grudge na mtu, roho yangu iko hata huyo Steve Nice, like nikikucharaza ni juu umenicharaza na kupiga 1 na kupiga 10 nil juu umenitukana. Mimi ukinitukana na kutukana. Tit for tat is a fair game. Period. Basi ati nakuwekea grudge ati sijui nikikuona. Mimi saizi sasa unaona saizi is finished. Hata Diana Rose sina shida naye. Hata naweza kuwa Diana Rose hapa. Like nimekwambia I have only one enemy in this app and it's JB Chebukati. Mwenye Mungu ndiye angechukua atuachie za kapela. I have one enemy na nimetangaza I have only one enemy in this whole TikTok. Who is that person? Chebukati aka JB. Mwenye hivi Mungu ndiye angemchukua tuachie za kapela. And I don't even regret saying that. Yeah. Mimi sina enemies. Hata hao Nyakwar na Kanyaga, she's not my enemy. Who is my enemy? My enemy is huyo ndio amenitukana na watoto wangu vibaya. That Nyako is not my enemy. It's not like, it's just like I don't like her. Hizo majina mnaandika guys, bye bye. Bye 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 bye. Oh, guys, fuck. Bye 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 bye. I'm coming live. Naingia tena kabisa sasa nikiwa job. Bye bye. I need like 30 minutes in login, alafu nifanye 1 2 3, alafu nika bye bye bye. Bye bye. Unatombwa. Kutombwa ni raha. Kuma ni za kutomba, kwani kuma ni za kupika. Kuma nina kukundu wewe, sina time ya.
Malaya class 2.
Tunajua msungo huyu mamake.
Nimeanza umalaya class 2.
Mamake ndo aliompanda kujua.
Kuna shida guys, comment section.
Ah, sasa. Eh.
Kwa malaya kuna shida.
Tena wakufirwa mkundu.
Hata sifiri mkundu, nafirwa masikio.
Na wazee wa Kihindi mikundu mpaka yuko Ujerumani leo. Mwacha shukuru Mungu.
Nafirwa masikio we kuma, nafirwa masikio.
Kwani kesho. Ah, wafirwa.
Navyojua mimi malaya si
Alafu wanafirwa kwa nafirwa pua.
Sandra, twajua bwana wafirwa mkundu.
Nafirwa pua.
Sandra, nasikia tundu yako nyuma moja mkubwa sana.
Tena ni kubwa hata usiwe na wasiwasi, inaingia hii.
Huwezi shikilia mavi. Huwezi. Huwezi shikilia mavi naye sana.
Inaingia mpaka hii.
Ah, Sandra una maisha wewe.
Mimi kuna matusi ukiniambia siwezi lia. Kutombwa is normal guys. Watu watombwe.
Eh, una bohol wewe.
Watu watombwe mpaka kama kutombwa unaweza kuweka mjini.
Una shimo la tewa wewe.
Tombwa mwaya.
Una shimo la tewa nakwambia.
Ndio maanake mimi sina njaa, siombe 10,000 usiku na mchana.
Eh. Eh, una
Yeah.
Lakini umekubali kwamba ngoja ngoja sana.
Sasa huyu mama mwenye anafaa vae bra anatuambia nini?
Sana, ngoja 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 ngoja.
Pumbavu wewe, kaende katibu kwanza gonoria.
Umekubali kwamba Princess is the OG. Umekubali.
Wewe mwenyewe nani mtu alitoka Australia kuja kukudinya alafu ukashindwa kumdinya.
Umekubali. Umekubali kwamba umekubali kwamba
Juli mwambie uko na mboro kumbe huna.
wacha makelele.
Wewe ni mwanamke mwenye uko na nini kinembe.
Bosi bosi. Bosi bosi.
Msee, huna kinembe babake.
Bosi bosi, hebu waoneshe. Unajua ananipigia kelele na coins 200 hour.
Huna kinembe.
Sandra hana maisha. Simu.
Ulisema uko na kinembe lakini yaani nakwambia mwanaume akavaa nini mwenye ananimute anikome huyu kuma.
Kwani umemute? Mbona
Ah, msimutiane please, don't do that.
Yaani mwanaume mtu ananimute na mnikome nyinyi malaya wenye mnanimute na mnikome bwana.
Don't do that. Nishaona ni nani na sitamtaja. Nimeona ni nani lakini sitamtaja,
Hii ni nini?
Ehe.
msimutiane. No, don't mute.
Hebu mnikome nyinyi mwenye ananimute asiniletee. Kwani mnadhani mimi sina mdomo? Mnaniambia nini? Huyu
Ah, wewe naye
No muting no.
malaya mwenye anafaa tumtafutie bra.
tafuta sauti.
Ananiambia nini? Hatafutiwe bra 84. Eh, mtu una akili. Kumbe mavi yako ndio inatoka nyuma.
Swale ununulie kaka kundu.
Ukazaliwa Ulizaliwa mwanamke wakadhani wewe ni mwanamume.
Swale kata kundu ya kuhusu.
Mtu unaenda ukatafuta, mtu ukaenda ukatafuta, wakiangalia kama ulizaliwa na kimboro, kumbe ni
Swale kata kundu ya
Bosi, bosi.
mistake.
Ai. Nasikia raha nikiwapigisha makelele hivi.
Mtu uko na njaa, mtu na njaa mpaka kwa mkundu mzee, mkundu mpaka ina nyamba nyamba njaa. Halo, unatuambia nini? Mtu ulienda ukatafuta mpaka
Swale kata kundu ya
Nasikia raha
wewe
kuhusu.
nikiwapigisha makelele.
Swale, wacha nikwambie, ulienda mpaka mistake by mistake, tunatafuta kuzaa huko kwa nini?
Hey. Hey. Eh,
Unaweka mtoto wako kama nini? Unatumia mtoto wako kama a weapon.
Mimi niletee Sandra hapa, sakudili na hawa Kisii.
Kwenda.
Leteni Sandra Mswahili mwenzangu hapa.
Mimi ni Mkisii mwenye niko na akili. Wewe kaende kapirwe na JB mwenye matiti kubwa kama kilo 500 anakunyonyesha left right center.
Mimi wa Kisii wenye hawajui kuongea Kiswahili msiniletee hapa. Wewe leteni Sandra huyo, leteni huyo malaya Sandra.
Unaniambia nini? JB ndio type yako mwenye anaweza kunyonyesha wewe.
Sakudili na Mkisii mwenye hajui Kiswahili. Wewe Sandra toka
Mkisii
Sandra
chai huko wewe.
mjinga mchawi,
toka chai.
Sandra toka chai kumamako.
karibu akuue wewe. Unataka Sandra?
Sandra toka chai. Sandra nimekwambia toka chai mbwa hii takataka manispaa.
Sandra apendi wanaume wajinga, wanaume vitambi kilo 500. Wewe mavi, unatuambia nini?
Ni sitaki kuongea na Wakisii wenye hawajui kuchambana.
Anyonyeshwe huko na JB wewe.
Wewe Sandra unatoka chai ama hutoki chai?
Wakisii ni huyo JB mwenzako.
Sandra nimekwambia toka chai umbwa.
Mimi ni Mganda wewe, malaya wewe, kaende kajifire wewe.
Wewe mimi naongea na Sandra. Wewe hata hujui kuongea nawe, si unyamaze naye Mkisii.
Ukijiangalia unakaa kama uko na mtu akili. Una akili.
Hata afadhali Kuki aongee na Namasha, si wewe.
Mtu matiti ukilalisha hivi, matiti ukilalisha hivi iko na dermatitis. Kumanina intertrigo kwa makundu katikati.
Daisy kanyaga.
Ah,
Kuni
Kanyaga Daisy.
Daisy, Swale, Daisy, Daisy, Swale wakwambia, Daisy, Swale wakwambia ukakojoe ulale ati ujue.
nyoko, usiniletee kumanina kumbavu. Huyu nikojoe nilale, nimkojolee kwa mkundu yeye ama nimkojolee kwa mdomo?
Namasha.
Mimi nimkojolee kwa mkundu, nimkojolee kwa mdomo?
Ah ah, mimi sakudili na Wakisii. Wewe nenda kasome Kiswahili kwanza alafu nikujie,
Halo,
Namasha Swale iko kazi.
sawa?
Vita vya kifamilia.
Vita vya kifamilia.
motherfucking mtu high blood pressure imemjazia. Nawaambia huyu anafaa ende jiangalie intertrigo. Ukimwangalia manyamanyama zinakalianga hivi, zinakaliana na skin yake, na ajue intertrigo ni nini mavi.
Eh, yeah. Wewe mimi nataka kushindana na Sandra na kina Kuki wewe.
Kwenda kaenda ukajitibu kwanza. Dermatitis zimejaa katikati yako ya untashenge.
Hebu Kuki ongea wewe Kuki, si unikanyage at least nisinijue anakanyagwa na Mswahili.
Mavi wewe, ukihara huko na hara kama ujielewi.
Kuki hebu nikanyage.
Taka taka wewe, hakuna chenye unatuambia.
Nana mama Swale na
Mimi sakudili na Wagerenge.
Mavi ya kuku. Katafuta kwanza bra uvae.
mpaka nipaliwe na mchele.
Matiti imelala kama ya kwangu na
Wewe Sandra toka chai. Kwani Sandra umeogopa?
Sandra
nimezaa. Wewe hujaizaa, umezalisha lakini matiti imelala.
Ah, we nawe nyamaza nawe Daisy.
Imejilalia skin to skin.
We Sandra akifungua mic mtaniambia.
Nonsense.
Sandra akifungua mic mtaniambia.
Utaniambia nini wewe? Mkenge wewe.
Eti mnaniambia sijapewa lion.
Makenge mwenye ujielewi.
Sio shida zake bosi wangu kunipa lion.
Unajiangalia hivi ukijiangalia kama hujui kama umezaa, hujui kama umehara.
Nimesema bosi wangu kunipa lion sio shida zake, sawa wadau?
Mtu mwenyewe unatumia mtoto wako kama weapon ya kutembea.
Eh.
Nonsense. Mtu unatumia kama weapon yako.
Nimesema sio shida zake yeye.
Mtu mpaka mtoto wako azaliwe ndio ukuje kunini.
Comment section acheni eti atoe wapi?
Na wenye wananiambia Daisy anafinya, nitawakanyaga nyinyi nyote makengete.
Atoe wapi? Kwani anazitoa wapi Kuki? Kwani anazitoa wapi? Anazitoanga wapi?
Makengete wenye hamujielewi. Munakaa hapa mnaniongelesha kama explorer.
Anazitoa wapi? Eh,
Wewe ni
hapa hapa
niletee.
mavi yenye ijielewi, nikikuangalia hivi ni sudo yenye ijielewi.
leo hapa
Si upate followers kwanza niongeleshe. Kumpafu.
mpaka afirwe atombwe ndo apate zalayo manyoko
Mtu akinikanyaga ndio wewe, ngoja nikwambie DRS. Ngoja sasa inaanza kuwakanyaga comment section.
Ha?
mpaka apigwe miti.
Comment section kweli?
Sasa inaanza kukanyaga comment section. Mtu hawajielewi, hamjui kuvaa hadi matako, mnakuja kuniongelesha. My friend, I'm alert. Mimi si mjinga kama huyu Swale. Swale hata hajui kukula.
Comment section.
Swale hajui kusoma.
Daisy.
Swale alikufia barabarani. Mwambie asome kidogo kuniliko. Kumbafu. Mtu mjinga kama mavi yake ya mwisho.
Ajulie wapi?
Ha?
Nani wewe Namasha unajaribu kuniongelesha ama? Namasha, you want me?
No, Masha, hizo matusi zako ziko very touchy.
No, Namasha, no, Namasha wacha nikwambie.
Sasa huyu Mkisii ongea nini?
Namasha, you don't try me. Namasha, nitageuza hii story na itakuwa ya kwako.
Namasha ongea uone.
I swear.
Daisy, Daisy, Daisy,
Mimi nataka kushindana
Nitakugeuzia wewe
nika smile.
na Waswahili wenzangu jamani.
Namasha, hakuna chenye utanifanyia. Namasha, I'm gonna turn this
Nataka kusikia kumamako kutoka kwa
Daisy,
story na hakuna chenye utanifanyia.
Sandra ameondoka. Nataka kushindana na Waswahili.
mimi nika smile
Namasha,
Si wewe Daisy.
aloongea ya Swale ni mjinga kama mavi
nitakukanyaga wewe mavi.
Sandra hajaondoka, yuko kwa simu,
zake za mwisho, nika smile.
Mimi nimekuambia nitakugeuzia hii story na hakuna
yuko hapa chini ameanguka.
Finya na Masha finya.
chenye utaniambia. Usinifanye.
Na Masha finya.
Kwani mimi nakaa Swale?
Yote 9, 10.
Na Masha finya,
Namasha,
Huyu bosi wa
sikuletea mjinga huyu Mkisii.
usinijaribu wewe.
Swale, bosi wa
Finya huyu umbwa.
Kwani mimi nakaa kama wewe?
Swale atume Simba
Finya kabisa.
Follow Pau guys, follow
tumtambue.
Vinyongo zenye hamuelewi.
Pau jamani, follow Pau. Ngoja niweke account
Mnakaa kama
Ngoja
yangu hapa
mjakaa kwa screen na
bosi
hivi.
hamjielewi.
anakuja.
Mnaniaddress mimi.
Bosi wa matakataka hawezi kutumia hata Simba.
Switch account na nani na
Watu hata hamjasoma.
Bosi wa mavi
Mnakaa kama mnakunya.
Guys, wait, wait, this is my life. Just a minute.
Msinigeuze.
Please guys, follow
mwambie
Wacha niwaambie,
Pau.
akutumie Simba
nikigeuka saa hii
Guys, follow
tumtambue.
nitawakanyaga nyote.
Paulina Pau.
Msinipandishe hasira because hasira yangu inaendelea kupanda polepole.
Ngoja ni switch account.
Mutaachana na bosi wangu Kuki.
Mwambie huyo bosi wako
Mavituko nyinyi.
Nimekwambia bosi wangu yeye ako na
Wewe
akutumie Simba
maisha mazuri.
usiniletee wana Swale.
tumtambue.
Swale katafuta kwanza mavi usafishe unga.
Guys, naomba mnisikize, naomba mfollow Pau 1300 people, naomba mfollow Pau.
Bosi wangu ako na uwezo wa kunifikisha 100K, wacha Simba. Sawa?
Jamani, Swale subiri dakika moja.
She can send anything she wants.
Guys, watu ombea subiri, naomba mfollow
Huyu makenge mwenyewe
She can send anything she wants.
Pau.
ajielewi kama alitoka Sudani ama alitoka Kenya, ajielewi ananiambia nini?
Jamani, hata siwezi kuongea na live ni yangu yawa.
Uarabuni. Mtu ulitupwa mpaka karaba mako kutoka Uarabuni unatuambia nini wewe Swale?
Si tukome.
Guys, follow Pau hata kama tunaombea, follow Pau.
Nimesema
Hii ni akaunti mpya.
Wewe ni mtu ulitumwa kutoka Uarabuni.
Follow Pau guys, hii ni akaunti yake mpya.
Hata hujui wazazi wako ni nani, unatuambia
Follow
Nimesema
nini Swale?
Paulina Paula.
achana na bosi wangu, bosi wangu mtaachana naye.
Usinijaribu.
Mimi sina
I swear to God
Pau jamani, anasema sauti.
shida ukini nini, ukinitukana mimi sina shida.
nikiwageukia ninageuka na nageuka.
Ama vipi Sultan wa Bani?
Mnataka nigeuke?
Mimi ukinitukana mimi sina shida maubwa.
Wewe makengeta mwenye ulitoka huko kwa nini kazini yako
Bora bosi wangu aguswi. Bora kama princess ashikwe.
Unatetea bosi takataka,
alininya babako ndio ukazaliwa, unatuambia nini?
Bora kama princess ashikwe.
ameteseka.
Wewe huwezi niongelesha wewe Swale.
Nimesema kama princess asiguswe.
Tukirudi na masha usijaribu by the way.
You can deal with me motherfuckers.
I swear to God.
Hata wewe kutu uko na maisha unaongea.
Wewe na masha mimi
Daisy,
Kutu uko na
nitakugeukia.
Daisy, mimi nimecheka venye umetusi
maisha wewe.
Mtu
Wewe
Swale na
Wewe una
asiniguze.
nimecheka.
maisha gani
Wewe na masha I've been
Hata mimi naingilia wapi?
mbombaomba?
respecting you na wageukia nyote.
Hebu tumiwa lion utulie. Tumiwa lion
Huyu Swale akuletee
mimi nimeombaomba
unyamaze, Swale, tumiwa
mtoto
ndo maisha yangu
lion.
mwanadamu wewe.
nayoishi hapa TikTok.
Hujui ulizaliwa juzi, ulizaliwa jana.
Tumiwa lion tukutambue na huyo bosi
Unatuambia nini?
Ndo maisha yangu nilobarikiwa nayo hapa.
wako wa mkundu.
Kakake, wacha nikwambie, katafute kitambi kwanza upungue.
Bosi wa mkundu firimbi.
Eti bosi wangu ni wa
Enda
Bosi wa mkundu
mkundu.
kwenye surgery na uletea
Bosi wangu nakuita
firimbi.
jina mtu mwingine eti obesity, na wewe mwenyewe ni obesity
wa mkundu, mkundu wako kuki wewe.
Wa
Mkundu firimbi wangu.
itapo.
mkundu firimbi.
Angalia amenifikisha wapi.
Usituletee wewe, kaende
Mkundu firimbi.
Bosi bosi.
kapungue.
Mkundu
Ngoja ni
BMI yako ni kubwa
unapumua.
bosi uko wapi? Kamba princess wewe, kamba princess.
sana hata kuliko akili umbwa hii. Usituletee BMI yenye nakuchinja.
Ameishiwa.
Malaya wewe.
Ameishiwa bosi wako. Amesota,
Ati
Huyu matako
amehepa.
Bosi wangu anaweza
ameishiwa bosi wake ana hela.
wewe.
kulisha wewe kuki, anaweza kulisha wewe na Daisy
Tutakukanyaga na
Bosi wako
akuchanganya na Sandra.
utamakengeta.
amesota,
Anaweza kulisha wewe na Daisy
Ameishiwa bosi wake ana hela.
ameenda.
akuchanganya na Sandra.
Jamani, hebu follow ini akaunti
Weni makengeta mwenye
Anaweza kulisha wewe na Daisy
Paulina, Paulina
ujielewi.
akuchanganya na Sandra.
Paula, please follow her.
Mtu una BMI, uko na BMI over 88. Na we mwenyewe ni mshort.
Guys, follow Paulina Paula.
Ati bosi wa Swale ameenda kukopa aje arushe lion.
Niletee.
Ndio.
Mtu ukiwa na
Ndio.
Akope
BMI,
Bosi wa
wapi?
mtu
Bosi wangu akopeshi.
Swale ameenda kukopa aje arushe lion.
ukiwa na over BMI yenye inakushinda height yako usituletee
Ndio.
Nimesema bosi wangu akopeshi, bosi wangu
obesity.
Bosi ana hela, bosi wa Swale ana
natoa.
Mazi wewe.
Sawa?
hela guys, bosi wa Swale ana pesa.
Bosi wangu akopeshi.
Kumanina hakuna chochote.
Ana hela gani?
Bosi wangu nimesema akopeshi.
Ana hela yoyote.
Bosi bosi.
Bosi wa Swale ana
Bosi wangu
Bosi tuma
pesa. Juzi
nimesema akopeshi
lion.
alimpeleka Swale 100,000
kama princess to the world.
Bosi tuma
coins.
She's here for me, not you guys motherfuckers.
lion.
Nimesema bosi wangu akopeshi,
Ndio,
Bosi tuma lion tukutambue.
akopeshi. Juzi nimekula 100K coins. Na saizi akitaka kunifikisha hiyo
ndio, nilikuweko.
Kutoka kwa bosi.
atanifikisha no matter what. Sawa?
Bosi tuma lion
Eh, misi urogo.
Atamfikisha, si shida zake hizo, sio shida zake.
tukutambue. Aki, ngoja nikwambie. Swale bosi wa
Mi niko
Atumelana anaweza kulisha
universe.
neutral jamani,
wewe.
Na
Bosi wangu anaweza
niko Switzerland, I'm neutral.
nyamaza. Sikukanyagi tena. Kwambia tumela na nyamaza. Na nitambia Daisy nyamaze na Sandra. Mwambie
Atume nini?
Mimi sinyamaza wewe koma.
Atume nini? Timba, Timba.
Mimi sinyamazingi na lion.
Atume universe.
Universe tu. Huyu juzi
Sinyamaziki na lion.
Atume Swale.
amempa Swale 100,000 coins. Universe ni nini?
Mimi
Universe
Wale
sinyamaziki na
45,000.
juzi.
tunaongelea
wacha wewe kuki
Na hata saizi akitaka anaweza.
Swale si unamtetea?
usiniongelele.
Bosi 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 bosi.
Sinyamanzi.
Kamba
We
Bosi bosi.
princess,
Kuki,
ni Swale
nimekuita mara ngapi bosi wangu?
Kamba
Daisy anasema
unatetea.
Princess. Ngoja
Nini nyamanzie
usimwongelele.
nimpigie Kamba
Daisy
hukuma?
Princess.
amesema
Ngoja
Like
usimwongelele.
nimpigie.
Daisy amesema usimwongelele.
mimi sinyamanzi mutu na wakanyaga left right center.
Nimekuita mara ngapi bosi wangu?
Kumbafu. Mkamba wajinga huyu.
Nikanyage mimi lakini si bosi wangu. Not my boss.
Mkamba mwenye matiti ni kama kilo 500
Daisy Cookman.
Not my boss Kamba princess.
ananiambia nini?
Daisy Cookman. Er hat gesagt, er braucht eine Lion.
She is my boss. Kwani ni keki? Huyo ni boss
Kuki, hakuna Kijerumani hapa.
Sinyamanzi na ndamkanyaga.
si bosi.
Lugha ni ya taifa Kuki.
Er braucht eine Lion.
Lugha ni ya taifa.
Simnyamanzi huyu kuma.
Ngojeni muone show sasa. Ngojeni muone show ya kimataifa.
Bosi kama bosi, bosi kama bosi, chafua screen.
Show gani huyu? Huyu mwanamke amesota. Misi, unielewi huyu amesota hana
Boss Soto.
Bosi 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 bosi.
chochote nawe. Ana bosi gani nawe? Bosi gani huyu?
Amesota wapi?
Paulina Follow
Mbona yeye amesota?
Kumanina mtu
Huyo anaweza
Paulina Pau.
anavaa mpaka panti moja hata hajielewi.
huyo anaweza kulisha wewe umbo takata kama mifupa wewe na kuki na Sandra.
Mtu ajue ana njaa tupu huyu.
Bosi wa matakataka.
Kumbavu.
We, tuletea hapa.
Bosi kama bosi, chafua screen.
Huyo
Mko na upuzi.
Tena na masha
anaitwa Kamba Princess.
Lakini
Stop there.
utashuka.
nyinyi na nyinyi mna simu.
You will not get
Na masha
Huyu mwanamke hana
her to do some
utashuka.
chochote nanyi.
things.
Ah,
Huyo ndo Kamba Princess for your information.
hana chochote huyu.
Ndio,
Ndo huyo bosi bosi.
Simu kama bila
Bosi tuma
Huyu ndo bosi bosi
tembea mpaka sauti
universe
sasa.
inakupotea.
She is the
tukutambue.
Eti bosi bosi.
OG.
Mbwa hii.
ndio.
She is the OG
Bosi bosi gani? Bosi wa
Bosi tuma
and you will
nini?
lion
Huyu
respect my boss.
tukutambue.
ni bosi wa kwaji wewe
Bosi wa matakataka.
Nimesema Kamba
nini wewe?
Respect boss.
Princess kwenye hizi platform, mimi kama gun for hire wake, mimi kama
Tutakununulia viazi karai ndio unatuambia nini wewe?
Bosi tuma lion tukutambue.
gun for hire wake lazima ni protect. I will protect her with anything.
Hakuna chenye unatuambia
Bosi
Sawa?
mbwa hii.
tuma lion
Eh,
Wewe mwenyewe una mdomo, si uache hata Paulina aongee.
tukutambue.
Hey, Pau chukua mic
Kumbavu huyu.
I will protect her with
mama. Chukua mic
N
zenu.
TikTok, unazalishiwa mke, unajizalisha na hauna kinembe.
Mnafikiria Kamba Princess ako na shida kama nyinyi?
Kinembe mboro ni kama nini?
You think Kamba Princess ako na mashida kama nyinyi?
Utatuambia nini?
Nyinyi mnafikiria yeye ni shida yako na shida?
Kulisha. Kulisha wewe, hakuna tunatuambia.
Mnafikiria anakunywa zile pombe zenu za one cent?
Ana shida
Kamba Princess
You
hizo, sio shida
aliisha na hana
think anakunywa zile pombe zenu za one
zake.
chochote.
cent?
18,000 coins ndiye anazifikisha mbwa hii.
Hey, acheni avu nyinyi.
Pumbavu wewe. Kumanina.
Mtamheshimu Kamba Princess safari, whether you like it or not,
Matako ya municipal. Unakuja
Mkopo ya bosi
you will respect her.
unaniongeza kama nani wewe?
kataa.
And I'm saying it again,
Nyoko mavi wewe.
Swale
mtamheshimu
Na
Kwenda huko mmeoza.
safari hii.
alituma.
Maumbwa.
Hamna akili.
Kukopa mkopo imekataa.
Nishasema na nimemaliza.
Swale mkopo.
Kazi ya huyu ni kudinya bwanake, ni kudinya watu mkundu.
Swale mkopo umekataa. Mkopo umekataa.
Hana akili yeye.
Nishasema you will respect her. Kwani ni kesho?
Ah, we can never.
Wewe unafikiria mimi napiga kelele ya bure? I am hired.
Ishindwe. Huyu mwanamke alisota.
She feeds me well. Ananilisha vizuri.
Nimekwambia alisota.
Sawa.
Haki ya Mungu. Yeye anakwambia kama Princess amesota.
Swale iko kazi hiyo, na anaheshimu mboka ya Swale.
Tabia hana chochote.
Vizuri.
Hawezi kutumia chochote mke wake.
Pumbavu. Mimi msiniletee hapa.
Halo. Kwani unavirwa wewe?
Mimi mnafikiria mimi napiga makelele ya bure kunywa pombe ya one cent.
Baby give me.
This is my
Hamna, unalipwa vizuri kakangu.
Analipwa vizuri wapi nawe? Nimewambia kama Princess amesota jameni.
Daisy unasemaje?
Analipwa.
Mnadhani ni mchezo.
Hawezi kutumia wewe.
Yani hamniamini. Hamniamini.
Nimesema you will respect her no matter what.
Nimewambia Kamba Princess I swear amesota. Kumanina wewe. Hana chochote huyo kuma. Huyo mkundu mtenge.
Hello Daisy, your broken
Utamheshimu.
Mwambie
here.
Nishasema watamheshimu, watamheshimu wangu.
nitumie barua wewe. Nitamkanyaga mpaka kesho kutwa.
Kwani
Daisy, your broken here.
Alishasota nawe, hakuna cha kutuletea hapa.
wewe Daisy, stop saying motherfucker.
Alitetea nini wewe?
Wewe unasema kwa nani?
Makengeta huyu mwenyewe bwanake ni mkundu firimbi.
Mbona unakosea Mungu?
Bwanake ara.
Mbona unakosea Mungu wewe?
Bwanake
Amesota
Kamba Princess
ara sema bwanake ni
wewe unajua Kamba
hajasota guys.
kutoliniliwa.
Princess anaweza nimekwambia Kamba Princess anaweza wewe anaweza kuchanganya Sandra akuchukue na wewe
Usiniletee. Huyu bwanake ni kuku. Kuku manyoya mwenyewe.
Tu.
kuki.
Ni kunguni huyu.
Awalipie nyumba
Hana
Wewe
mansion, mukae
chitu huyo
usituletee wewe.
Germany, munywe pombe on her
Kamba
Ni
bills.
Princess wako hana chitu.
broki mwenye ana akili.
Mtamheshimu bosi wangu, nimesema safari hii.
Utaipata chochote.
Nishasema you will respect her.
I swear.
Mwambie tume line
We msiniletee
Wacha nikwambie
tumtambue.
hapa.
Swale. Swale wacha kusimp.
Nduru zote.
Swale huyu mwanamke atakupea
Swale nduru zote hizi
Nimesema
chochote.
bure.
Stop
mtamheshimu bosi.
Ah, kakangu apiga nduru bure, hawaniaibisha
simping.
Atumelewa na
pia.
Yaani mwanamke,
ashanitumia almost
Nduru hizi zote
mwanaume mwanamke
100K.
wapiga bure, yani wapiga nduru bure,
una simp. Una simp
Juzi nimekula
una wazimu wewe.
gani wewe? Hata kutumia gani na
111K coins. Zitu nimekula
Juzi ni
wewe?
111K
Mwenyewe
juzi, leo ni leo.
coins.
Leo ni
Motherfuckers.
amechoka.
Ni
leo, we ni broker.
Amechoka kimaisha nawe.
mnawazimu nyinyi.
Hana chochote.
Hana chitu.
Kumanini. Hana chochote, mwenyewe amechoka, maisha
Hana chitu.
Ah, ah,
imemshinda.
Haya
Wajinga
usimtoe bwana.
ameenda
wao.
Ashuke nawe,
Angalia
Ah,
watu
wajinga.
ah,
Naona
wanasota
broki
mafyeto wanapiga kelele bosi.
hakuna chochote, mtu hawezi ni disrespect
ameenda.
Usimshushe.
Unaona ama fyeto
na bosi.
Ah, ah, usimshushe.
wanapiga kelele na macho.
Nitawashukisha na kule nyumbani kwa
Ah, ah, usimshushe, mwache.
Unaona ama fyeto.
hawana chochote misi.
Unaona ama fyeto.
Ndiyo, lakini usimshushe bwana.
Ah, achane na bosi wangu, achane na
Ai.
Nitamshusha,
Watu
bosi wangu.
nitamshusha,
wakanyagane lakini msiangushane.
Ah, ah, achane na bosi wangu.
nitamshusha. Mtu unapanda hapa, nataka kupanda mtu mwenye ananiongelesha.
Kama utamshusha bosi wangu mimi nishuke. Kwani ni kesho?
Mtu hana chochote,
Ah, ah, Swale hawezi shushwa hapa jamani,
Bosi wangu aheshimiwe. Kamba Princess mute mama.
mtu hana chochote.
Mute.
Wacha niwaulize, huyu Kamba Princess ana nini sasa? Ni amechoka, I swear, ashachoka.
Na kinembe cha Kikamba na mimba ya skini.
Mwanamke hana chochote.
Na akirusha simba hapa mtaficha sura zenu
Ana simba gani nawe?
Nipe cheo Miss T, please.
Misi wacha kusimp,
Comment section hapo they are too
Atoe wapi Simba?
misi wacha kusimp na wewe, na wewe misi unakaa kama chokoraa
disrespectful. Miss T, naomba cheo changu kidogo.
Haya, ngoja
Naona
bwana wewe.
ngoja.
kuna comments hapa zina
Kwani misi uko desperate?
Haya, ngoja ngoja baba.
Uko na desperation mingi hivi, lakini misi sikujua
Ah, ah, mimi natetea brother yangu akomboka.
uko na brother yako gani wewe, na wewe umekuwa desperate.
We.
Utaheshimu bosi wangu.
Brother iko mboka, mboka ni mboka.
Hakuna chochote, huyu mtu hawezi kupa chochote nawe.
Bosi wangu lazima aheshimiwe.
Lakini mbona mko hivi?
Makubwa takataka za manispaa. Ni mnapiga bosi wangu makelele nyinyi.
Wacha niwaambie, I swear misi akituma chochote ni drop.
Eh?
Nimewaambia akituma,
Bokaba, bokaba
Kwa hivyo
nimewaambia akituma
wanasikia
hana kitu.
simba ni drop.
wivu nikuetee.
Hana kitu.
Jealous.
Ana
Atoe wapi pesa?
mwambie atume simba ni muni drop.
Ui, jamani
Awalai
Miss T drop, I swear.
Kamba Princess bwana hala
niletee ama
Miss T, na kituma
sana.
18,000 coins ndo afanye
umdrop, say to your word, say to your word.
nitawakanyaga na mniambie.
Akituma simba na kudrop ulimwenguni.
Miss T, word, Miss T, to your word.
Nimewambia akituma simba
Kamera,
Swale unaambiwa fungua
kwa drop.
Swale, open camera.
kamera usiwe lion Swale unaambiwa fungua kamera.
Miss T, Miss T, fungua kamera.
Oh, fungua kamera Swale.
Haizi tuma
Mweke hapo juu, mweke hapo juu
Yes, boss.
jameni,
nimchafue.
Wewe kudadeki.
nimewaambia haki ya Mungu na hapa
Mweke hapo juu, mweke hapo juu
Haya,
nimewaambia
nimchafue.
ngojeni wambea mwaibike.
huyu mwanamke hawezi tuma
Jamani
Niweke juu, niweke juu
chochote.
moderator wangu, moderator
hapo.
Mwambie atume muone kumamalaya yeye vira
mnisaidie kazi. Swale ngoja, ngoja, ngoja Swale ngoja hapo. Jamani
Miss T, mweke hapo
mkundu.
moderator wangu switch
juu. Swale, panda pale juu.
Hakuna chenye mtaniambia hawezi tuma chochote kwa Swale.
Thank you. Haya, na akituma na kudrop umesema akituma ni kudrop.
I swear. Akituma simba mnidrop,
Swale, fungua kamera.
Put me up.
mniite malaya.
Haya, wacha nirekodi.
Nipandishe hapo juu. Nipandisheni hapo juu.
Hey!
Hiyo game over.
Ndio.
Nipandisheni hapo juu. Ndio mimi huyu.
Umeshindwa sasa, nendeni mkalale.
Mimi gun for hire. Gun for hire. Mimi kama gun for hire. Wewe, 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 wewe.
Haya, Swale nilipe. Swale
Haya, Daisy ashuke, Daisy shuka.
Wambea mupo.
Daisy, bye bye.
Daisy ashuke mwenyewe kabla nikushushe. Daisy shuka kabla nikushushe.
Daisy, ciao.
Shuka.
Comment section mnasemaje? Comment section mnasemaje? Comment section. Wale wenye mnapiga njana, mnapiga kelele na njaa mnasemaje?
Mimi najua ndugu yangu yuko kazi, amelipwa vizuri.
Mnasemaje? Mimi ndo niko.
Na hapo M-Pesa imecheza, mjue hapo M-Pesa hapo imecheza kuonyesha nyinyi wambea tu.
Nimesema bosi wangu nitamheshimu.
Haya, tushapiga debe.
Monster.
Swale.
Nakufikishia
Naam.
Piga debe ushapata
Wasemaje kama princess?
We, nyamazeni, nyamazeni
Ah, sasa nyamazeni, game over.
Ngojeni Zobu Zobu aongee.
Game over.
Swale, Swale tulia nikufikishie 100K.
Wewe umeshinda. Tosha. Hapo sasa.
Wambea shukeni mmoja mmoja, kina Kuki shukeni mmoja mmoja.
Ashukisha next cookie.
Wambea
Cookie ndo ashukishwe sasa next.
Shukisha Kuki, Kuki kwa
Germany waende.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.